Na mtazamaji, tuko na dereva BODABODA katika kijiwe hiki cha 5 Gear ambapo ajali hii ya moto imeweza kutokea na kuathiri BODABODA zao kama ambavyo unaweza kushuhudia pikipiki zimeungua. Brother, mambo vipi?
Safi tu, kwema.
Kwema. Pengine hichi kijiwe chenu leo kimekumbwa na madhira haya ya moto. Pengine kati ya ajali hii inatokea, wewe ulikuwa wapi?
Ilikuwa hapa hapa ofisini.
Na wakati ajali sasa imetokea na moto umelipuka, ni uamuzi gani ambao uliweza kufanya ili kuhakikisha unajiokoa?
Baada ya kuona tukio limetokea, hakuna lingine zaidi ya kukimbia. Baada ya gari kuingia mtaroni kulipuka, tukakimbia. Baada ya hapo
Mlikuwa kama watu wangapi kwenye kijiwe chenu?
tulikuwa kama watu 7 au 8 hivi.
Na baada ya kukimbia, kuna ambao walifanikiwa kuokoa pikipiki zao ili zisifikiwe na moto au zote zimeteketea?
Kuna waliokimbia na pikipiki na wengine waliacha pikipiki la baadaye wakarudi kuchukua pikipiki zao.
Sawa, pole sana kwa madhira haya.
Asante.
Dereva BODABODA mwingine katika kijiwe hiki ambapo ajali hii imetokea. Brother, mambo vipi?
Bwana, mambo poa.
Wewe kama shuhuda namba moja wa ajali hii, tuelezee kiundani zaidi nini kiliweza kutokea?
Bwana, sisi wakati tuko hapa kijiweni, wakati tunapiga piga story tunaona hii lori inatokea huku. Nadhani huyu dereva alikuwa na option mbili. Umeona, kati ya kuingia huku na kunyoosha. Naona akaona ngoja ninyooshe huku, kama huku akashachelewa, ngoja ninyooshe, ndio akapanda ile tuta. Tunaiona hii gari na wakati inaingia hapo. Na nikikili kikili hapo wengine tukakia mtu akapata mshtuko, tukakukimbia. Wengine wamewahi kuondoka na BODABODA zao, wengine tukakujinusuru wenyewe. Umeona? Imetokea hivyo, maana tunaona moto huko unaanza kupamba moto, watu wanakimbia huku, tutakimbizana moja kwa moja. Umeona bwana? Kwa maana hiyo ndio mpaka sasa hivi ndio maafa ndio yametokea.
Mpaka sasa katika hichi kijiwe chenu ni pikipiki ngapi ambazo zimeungua?
Pikipiki ni mbili tu tuli nani, mimi na ndugu yangu Omari.
Sawa, baada ya moto kutokea, je, vipi kasi ya jeshi la zimamoto kufika hapa kwa wakati na jitihada zao zote walizochukua zilikuwa ni stahiki?
Kwa kweli tunashukuru wamewahi kidogo, wamewahi kutetea. Kama laiti ingekuwa muda mrefu sana ungeacha mpaka muda hivi, nadhani kokote kungetapakaa. Wamepambana kusema ukweli. Wamewahi.
Sawa, pole sana kwa hiki ambacho kimetokea.
Bwana nashukuru, ila naumia sana kwa hii na mimi familia yangu na kila kitu ndo kwenye masuala ya pikipiki. Laiti kama hawa watu wanataka kutulipa, kama watatulipa kweli kwa wakati, basi mimi tutashukuru sana. Kwa sababu tutashakwama hapa kila kitu yani. Pikipiki ni ya kwangu mwenyewe, nilifanya mkataba nimemaliza. Kwa hiyo bwana ndio hivyo bwana. Mimi kwa hawa wanaolipalipa basi wajitahidi sana, watuangalie kwa jicho la huruma na sisi tuweze maisha kuendelea kidogo. Bila hivyo tutaumbuka sana kusema ukweli. Nyumba za watu tunazokaa.
Na mtazamaji, bado zoezi la kuwahoji wahanga walioathirika na ajali hii linaendelea. Brother, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani na pengine ajali hii imekuathiri kwa kiasi gani, madhara na wakati ajali inatokea ulikuwa wapi? Pengine tuelezee kwa kifupi.
Kwa majina naitwa Abdulkarim Geoffrey Cleophas. Kwa ufupi mimi nimeathirika sana kama unavyoweza kutazama kibanda changu ndo kama hivi hapa ambao utajishikiza hapa. Mimi nilikuwa nyumbani, napigiwa simu kwamba ofisi inaungua. Nafika hapa nakuta kidogo moto ushaupunguza, ushazimika. Kwa kitendo cha kusema ni ukweli, kwa ofisi yangu isingeweza sababu ilikuwa yote ishaungua kama unavyoweza kutazama. Nilishindwa na ni hasara kubwa ambayo nimeweza kuipata. Nikisema nihitaji hasara ambayo ninayo siwezi kutengeneza kwa sasa hivi. Mimi kama mimi sijiwezi kama unavyojua. Ni kitu ambacho kwa sijatarajia.
Pengine wito wako kwa serikali kutokana na ajali hii kutokea na kuathiri ni nini?
Wito wangu ni kwamba serikali tusaidie kama sisi vijana, kama mimi bado kijana mdogo kabisa, nilikuwa napambana kwa ajili ya familia na familia mimi na kila kitu kinanitazama. Ningeomba kwamba tusaidie sisi vijana wote kwa pamoja ambao tumeathirika wote hapa. Itusaidie kwanza tuwalau tupata hata chochote kitu cha kusaidia kwamba hata siku za hivi karibuni tuanze kazi, sababu tunalipa makodi, tunafanya kila kitu. Tutashindwa kujikimu sisi wenyewe tukiendelea kukaa nyumbani. Naomba serikali tutazame kwa jicho la tatu. Tunamuomba sana kama Rais Samia Suluhu Hassan, kama tutazama mama yetu, najua ni msikivu sana, atatusaidia. Kama mimi kijana mdogo ambao ndo napambana na vijana, mimi hapa nime vijana zaidi ya 6 hapa. Naomba mamangu anitazame, sijiwezi kwa sasa hivi.
Pole sana, pole sana. Bado tunaendelea kuongea na wahanga wa ajali hii, na hapa mbele yetu kuna kaka ambaye madhila ya ajali hii yameweza kumfikia. Brother, mambo vipi?
Mambo safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Juma Omar almaarufu Alkasusu.
Wewe umeathirika vipi na ajali hii?
Ajali inapotokea kuna binadamu wengine sio wema, wezi.
Kwa hiyo tumia nafasi hiyo kuiba vitu vya watu. Mimi nimeathirika baada ya kuibiwa chupa zangu, chupa 4 za kasusu. Na maisha yangu tegemea hayo, lakini vijana wasiokuwa waaminifu wameiba.
Pengine kijiwe chako cha kuuzia alikasusu kipo maeneo gani?
Mimi bwana sina kijiwe bwana. Mimi bwana ni mtembezaji. Sawa, natembea natafuta wateja. Ile chupa niliweka sehemu, nikaenda kufuata bidhaa zingine, kurudi ajali ikatokea, mimi sipo. Niko mjini, kurudi ajali imetokea moto. Na nafika pale chupa hamna. Umeelewa bwana? Na hii tabia sio nzuri. Ajali inapotokea tusikimbie kuiba. Umeelewa? Kwanza tuwasaidie watu, lakini sio kukimbia kuiba.
Hizo chupa zako za alikasusu ambazo umeibiwa katika ajali hii zinaweza zikawa na thamani ya shilingi ngapi?
Chupa dukani shilingi 15,000, chupa 4 shilingi 60,000. Ndio mimi nategemea hayo. Maisha yangu hii yaende. Leo tayari nishakaa nyumbani. Mpaka sasa hivi akili imechanganyikiwa yani. Sijui hatima yangu hii ni kesho yake inakuwaje. Chupa zilikuwa tupu. Ndio kwenda kwa maandalizi. Yaani unaona haya ni maziwa ambayo tayari ni kwa ajili yangu nikanywe. Na maziwa mengine ili kwenda kuandaa biashara ya kasusu. Wamelamba, wameiba. Umeelewa? Kwa hii haifurahishi kwa hakika. Kwanza kabisa nashukuru jeshi la polisi kupitia zimamoto kuwahi na kutia nguvu na kuweza kuzima. Hilo kwanza nashukuru. Na polisi kuwepo ili kuzuia, japokuwa polisi hawakuwa wengi kihivyo, kwa hiyo nguvu ilikuwa chache kudhibiti wengine. Sawa? Na pia natumia fursa hii kuasa wananchi wenzetu, wananchi wenzangu. Ajali inapotokea tusikimbilie tu. Sawa? Tusikimbilie. Hatima ikitokea tutakufa alafu tutalaumu serikali. Kumbe sisi ni wazembe wenyewe tu. Sawa? Tuwe pembeni. Na tena tusikimbilie kuiba. Utaiba utakupeleka wapi? Sawa? Haya, umeiba shilingi 60,000 yangu. Utaenda kuiba unaenda kuuza shilingi 7,000, unaenda kuuza 7,000, 5,000, unapata shilingi 20,000. Mimi nanunulika. Sivyo? Wewe maisha yako utakwenda wapi? Sawa, naongea hivi hapa KIBO iwe funzo na kwingine pia tuelimike, tusikimbilie kuiba mali za watu. Naongea kwa uchungu sana. Sawa bwana.
Mama, habari za saizi?
Salama, sijui wewe.
Safi. Sasa pengine tuelezee kuhusu ajali hii, wakati inatokea ulikuwa wapi na imekuathiri kiasi gani na nini kilitokea?
Kwa kweli nasema hivi, yani kwanza tuzidi kumshukuru Mungu la kwanza kabisa kwamba hakuna aliyeweza kuumia, tuliweza kutoka salama. Hii ajali sio kwamba ilikusudiwa. Dereva alicross nani hapo, ndio bahati mbaya gari ikapinduka. Dereva akatoka akadai kwamba tokeni, gari inalipuka. Basi kabidi tutoke tuache kila kitu. Kwa kweli kwa kuniasili imeniasili sana, maana sina chochote. Imenikuta ninapika jikoni, vyombo kama hivyo unavyoona, vyakula vyote sina hata kimoja. Yaani vyote sina chochote, na dada yangu amesafiri, kaniomba nimsaidie, kaenda msibani kuzika. Kwa basi ndo kama hivyo.
Pengine wakati ajali hii inatokea mlikuwa mnaendelea na shughuli zenu za kawaida au ulikuwa haupo katika eneo la tukio?
Mimi nilikuwepo. Kwa endelea na shughuli zangu za kawaida, nilikuwa napika jikoni. Ndio ghafla tukasikia kishindo, kishindo, dereva akatoka. Akasema tokeni, gari inalipuka hii. Ndio kidogo gari kalipuka, tukabidi tutoke tukakimbia.
Madhara gani mengine nje ya haya ya kuunguliwa na vibanda vyenu, lakini pia kuunguliwa kwa BODABODA umeweza kuyaona? Pengine labda kuna watu wowote ambao wamejeruhiwa au kufariki kutokana na ajali hii?
Kwa kweli kwa sisi hapa tulipokuwa tunasema hakuna. Hamna madhara kwamba ni BODABODA, kwa sababu BODABODA kweli baada ya kusikia kile kishindo watu wote walikimbia. Ghafla moto ukaruka juu, ndio BODABODA ikabidi sikaungua.
Brother, mambo vipi?
Poa.
Hebu pengine tuelezee wakati ajali hii inatokea ulikuwa wapi na madhara ambayo yamejitokeza mpaka sasa ni yapi?
Madhara yalikuwa mazito sana kwa sababu tulikuwa eneo la tukio, tulikaa sema draft. Hii ajali inapotokea, ujamaa alitokea kwenye junction ya ku U-turn, akaja akaingia moja kwa moja akasababisha matatizo makubwa sana kwa Tanzania, ila Mungu alijalia hatujapata Tanzania kupata asali. Asali imepatikana ni ndogo ya asali ya watu, kuumiza mali za watu, wajasiriamali, imefanya waumie, ikawa tatizo sana kwa wajasiriamali, na kama sio wajasiriamali tunapata matatizo. Sasa hatujaelewa Serikali itatutendea au kampuni ya hii mali itatutendeaje?
Kwa jina naitwa Victoria Ngumbe, ni mkazi wa Ubungo KIBO. Mimi wakati majanga yanatokea nilikuwa nyumbani, kwa hiyo sikuweza kushuhudia kilichotokea, ila baada ya kuwa kama moto umepungua, nimekuja kwenye ofisi yangu kwa sababu nina ofisi ya grocery. Kwa hiyo nimekutana na hasara kama hivi viti na ndani nimeingiza hasara kama ya friji, freezer, TV flat inchi 72 na redio Sepiano.
Pole sana.
Asante.
Thamani ya vitu vyote ambavyo umepoteza mahali hapa inaweza ikawa inakadiriwa kwa makadirio ni kama shilingi ngapi?
Kama 1,200,000.
Wito wako kwa serikali baada ya kufikwa na madhira haya?
Wito wangu mimi kwa serikali ni kwamba naomba tusaidie, kwa sababu kama sisi hapa tuna mikopo mpaka dakika hii tumeingiza hasara, hatuelewi inakuwaje. Kuna hawa wenye haya maeneo ambao wanatulipisha, ambao huwa tunawalipa 50,000 kwa mwezi, hatuelewi tutapambana nao vipi. Muona, wito wangu kwa serikali na Mama Samia Suluhu, kwa sababu tunajua ni mama yetu, atusaidie.
Pole sana.